Nilipa kodi hela yangu, lakini na apartment kama hizi Geita, na apartment kama hizi Mwanza, na apartment Dar es Salaam. Sasa ukinilinganisha na gari ya milioni 500 ni kunizalilisha. Anatakiwa ajipange tu afanye kazi. Mi similiki nyumba tu, namiliki mpaka ndege. Sasa sijui na yenyewe nimehonga, na nilikuwa nayo kabla hata ya biashara ya bandari. Sasa ni vizuri akajitathmini tu, sihitaji kujibishana. Kwanza ni mtoto wangu, mimi umri wangu ni mkubwa, na mimi si mtu wa mitandaoni. Kwa hiyo akinichokoza mimi, tunajuana vizuri, tunajuana vizuri wote wanasiasa, sisi tunajuana. Sitaki kusema madhaifu ya wenzangu, lakini si vizuri kumsingizia mtu na sijitetei. Na swala la VAT, ukiuliza watu wa jimbo la Geita vijijini, mimi nimeanza udiwani mwaka 2009 ndo nilienda nikawa diwani mwaka 2010. Nilikuwa na Vogue mpya ya dukani, Vogue mnazotamba nazo sasa hivi nimenunua 2010. 2012 nilikuwa na V8 mpya ya Toyota. 2016 nilikuwa na V8 na zote zipo. Sasa swala la gari mimi sio issue. Hayo ni maisha yangu, naweza kukosa vitu vingine. Mungu naye hawezi kukupa vyote. Anakupa digrii, anakupa na V8. Ni vizuri ukajitathmini. Wewe unahangaika na digrii, mimi nabeba miwa kichwani. Wewe unahangaika na cheti, mimi napiga kiwi. Mimi nina maisha yangu, nimehaso. Nimekaa Korogwe, watu wa Korogwe wanaweza kuwa mashahidi. Nimekaa Mwanza, watu wote wanajua. Nimekaa Kariakoo, nimepiga oya oya, nimeuza Kibororoni. Sasa usifikirie mimi unanionea tu bungeni ukanitathmini ukasema nimepata maisha bungeni. Hapana. Nina mali ya halali na ninalipa kodi. Hata hiyo gari anayoisema, risiti ninayo hapa. Nimelipa kodi ya halali. Sikutaka hata kutumia exemption. Ningetumia exemption ningesave milioni 100 na kitu. Nimelipa yote, mimi sikutaka hayo makorokoro ya serikali. Nilipa keshi ka. Anaweza kwenda Toyota akajiridhisha hela zilitoka wapi, zina historia. Sisi tuna familia, tunakaa, unaweka budget au sio? Wewe budget yako unamalizia kwenye mabando, sasa utanunua gari lini? Unaendana na wakati. iPhone 14 unayo, 15 unayo. Wenzao tunatumia simu miaka miwili, miaka mitatu. Sasa hivi ni vitu lazima nyinyi wasomi mjibane ili mfikie at least kwenye haya malengo mnayofikiria kuyafikia. Na ndio maana mimi nasema kwa ukichukua wafanyabiashara wote Tanzania wakubwa na wakati, wanatushangaa sana kwenye huu mjadala. Yaani ni mambo ya ajabu, unapata fursa unaipiga mateke. Ni sawa na mtu anakuja kuwekeza hoteli Dodoma, unaanza kumwekea vishawishi, vikumbo. Mimi mwenyewe hapa tulipo hapa, wakati nimemaliza uwekezaji nililetewa faini ya shilingi milioni 80 na watu wa mazingira kwamba nimeharibu uoto wa asili. Nikawapeleka mahakamani. Kwa mimi sijui, mimi miti haina faida kwangu. Kwa mimi nikienda Dubai sijawahi kuona miti, naona maua tena artificial. Hata ukienda London kunakuta minazi barabarani. Nani yani ni ujinga na ubovu wa kutokufikiria. Tunadhani mpaka leo mvua inaletwa na mvua. Huko Dubai mvua inanyesha, kuna mti huko wapi? Huko nchi za Misri huko kuna miti, kuna maua. Sasa ni watu wanatakiwa wasome, mtumie taaluma yenu na kuliumbisha taifa. Ndio hili tatizo naloshindana, tunakuwa na wasomi mliokalilishwa. Yaani hamwezi kungamua kama tuko kwenye mtego kwa sasa, kwamba nchi ambazo zinategemea bandari zinaona kabisa Tanzania ikifanya hivi tumeua soko letu. Wanachomeka, kuna waleta visenti, kuna wanunua mabando, kuna wengine wamesafirisha, wameenda Sweden, wameenda wapi, wanafanya na press wako Ulaya, ni hela zake yule, ametoa wapi hela? Sasa mengine tusije tukafukuliana kwa sababu wote watoto wa kitaa. Tunajua mpaka miamala zinatoka wapi hela, tunajua. Mimi nimefungua kidogo tu, wakiendelea kunichokoza mimi nitajua. Hata hizo ziara nani anawa finance kuwapa hela? Maneno mengi tu, wenyewe ndo wala rushwa namba moja. Watu waache kama bunge tufanye maamuzi yetu. Sisi tumeaminiwa na wananchi. Mimi sijachaguliwa kwa magendo kificho, hata waweke nani nampiga tu. Labda Mungu aingilie katikati kulichukua. Kiti changu sitoki ngo, bado nimo. Sinafanya kazi, au sio? Lakini watu wenyewe hao wanafanya ziara, wengine wanaruka na helikopta. Hela zinatoka wapi? Au wanataka tufungue maneno hapa? Jeshi la nchi kavu na la angani, na hela mnatoa wapi? Huko Sweden ni nani kalipa hela? Mnataka tuongee, msituchokoze.